Mengine, uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unapokaribia, serikali ya Kenya Kwanza inazidisha juhudi za kuwafikia wananchi hadi mashinani. Juhudi hizi ni pamoja na kuwatumia wandani wake kufafanua sera zake na miradi iliyofanikishwa nchini. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Kanisa.
Hodi hodi za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zinaonekana kushika kasi katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo serikali ya Kenya Kwanza sasa imebuni mbinu ya kuwashawishi wananchi.
Je, kwa wangapi wanasema William Ruto two term, two term, two?
Viongozi wote waliochaguliwa na kuteuliwa chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza sasa wamewekwa kwenye kikapu kimoja ili kutetea sera za serikali kupitia miradi ya maendeleo ikiwemo barabara, maji safi, kilimo na elimu.
Mheshimiwa Rais alinielezea akasema Trans Nzoia will not be left behind. Akasema hakuna hata wodi moja iwachwe nyuma. Akasema equitable distribution of the projects and programs.
Rais anaelewa ile maisha mnapitia hapa chini. Ndio maana sisi tukiwa pamoja tumekaa chini na tumeidentify zile mashule zote sehemu hizi zile ziko na shida, na hizo shule niwaambieni watu wa hapa Sikhendu tunaenda kuzirekebisha.
Bima ya afya ya SHA pamoja na taswira kwenye sekta ya afya pia zimefanywa kipaumbele, huku vuguvugu la viongozi hao likiongozwa na waziri wa misitu na mazingira Deborah Barasa na mbunge wa Endebess Daktari Robert Pukose likisisitiza umuhimu wa bima hiyo pamoja na hatua zilizoafikiwa kwa wananchi.
Kwa hivyo ni jukumu letu sisi kama viongozi ambao tuko na nafasi kukuwa na watu wetu huku ndani, kujua nani na nani hana uwezo wa kulipa, na tuwaandikishe kwa ile list ambayo rais anaenda kulipia wale watu wa Kenya ambao hawajiwezi.
Siasa pia hazikusazwa kwenye mkutano huo uliowaleta pamoja viongozi na wananchi kwenye eneo la Sikhendu, kaunti ndogo ya Kiminini.
Niingie UDA ama nisiingie UDA? Niingie UDA? Nimesikia sauti yenu. Na mimi mkisema niingie UDA, I'm going to run for the National Secretary General of UDA.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.